Naitwa Sospeter Simoni Busumabu, ni diwani wa kata ya Tabaruka, lakini pia ni mwananzengo wa ambapo marehemu Lushinge Masanja alikuwa anaishi. Na mzee huyu ni mzee mwenye busara, ni mzee ambaye alikuwa mshauri, ni mzee ambaye alikuwa anakiamini Chama cha Mapinduzi, ni mzee ambaye ni baba mzazi wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mwanza, Michael Masanja Lushinge maarufu kama Smart. Ametangulia mbele za haki mzee huyu. Ni pengo kubwa sana kwa sisi wananchi wa kata ya Tabaruka. Alikuwa ni mzee asiye na makuu, alikuwa ni mzee ambaye hakuwa na wivu na maisha ya mtu, alikuwa anamsaidia kila mwananchi, alikuwa anamsikiliza kila mwananchi, na muda mwingi alikuwa akihubiri amani. Muda mwingi mzee huyu alikuwa anakiheshimu kijiji. Mzee huyu tutamkumbuka sana, tutamkumbuka kwa hekima aliyokuwa nayo. Licha ya kuwa na maisha mazuri, alikuwa ni mtu aliyekuwa anaishi akitamani na wenzake waishi maisha kama yake. Kwa hiyo sema kifo ni wajibu, sote tunapitia mazingira hayo. Yeye anatangulia, sisi tutafata. Tunamuombea tu njia njema, na tuwaombe tu wananchi wote ambao wako hapa, watu wameguswa na msiba huu, wanakijiji wengi kwa kiwango kikubwa, hakuna ambaye anaamini kama huyu mzee katutoka. Ni mzee ambaye kwa kweli amegusa mioyo ya wananchi wa kata ya Tabaruka. Kwa wale tuliowahi kuishi nao karibu, kama mimi diwani, amekuwa kama mshauri wangu, amekuwa kama mtu pekee anayenitakia mema, amekuwa akinishauri vya kufanya, lakini mara nyingi amekuwa akinitabiria kwamba jana wangu, kwa namna ninavyoona mtazamo wangu, nafsi yangu inaniambia wewe ni kiongozi wa kuigwa, ni diwani ambaye utadumu madarakani. Lakini pili, niseme tu familia kwa ujumla, mimi niwape pole kakaangu Masanja, wadogo zake kina Majuto, dada zake kina Leticia na wengine kina Peter, kwamba sote tumeumbwa kuishi na baadaye kupotea hapa duniani. Sasa mwisho wa siku mimi niombe tu wananchi tuendelee kumwombea mzee wetu na kuiombea familia. Wana CCM wote tuwe sehemu ya faraja, tuko pamoja. Mingine ni mipango ya Mungu. Msiba huu uwe wa amani, tumsindikize mzee wetu kwa amani, chokochoko zisiwepo, tushirikishane katika kila jambo. Wote sisi ni waombolezaji, na kata ya Tabaruka ina majonzi makubwa sana kwa kuondokewa na mzee kama huyu ambaye alikuwa anamwamini Mungu, mzee ambaye alikuwa anaamini katika umoja na mshikamano, mzee ambaye hana pengo wala kwenye mchango wote wa Nzengo. Mzee Masanja ametangulia mbele ya haki, hajawahi kupigwa faini na Nzengo hii, aidha kwa kudharau vikao, aidha kwa kudharau misiba, aidha kwa kudharau shughuli za maendeleo, kudharau viongozi. Alikuwa ni mtu mwenye hekima ya hali ya juu, ana upendo wa dhati, ni mshauri, ni mlezi na ni mfariji wa wenzake. Nasi tupo kumfariji mwanzo mpaka mwisho wa zoezi hili. Tutaendelea kumwombea na kumkumbuka mzee huyu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.